Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya vitu ambavyo tumeweza kuvishuhudia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, tumeweza kushuhudia timu ya soka ya Simba wameweza kutoka katika nchi ya Tanzania na kuelekea katika nchi ya Kongo kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huo utachezeka siku ya tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2020 kule nchini Kongo, ambapo mchezo huo utakuwa ni wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya AS Vita. Na tuweza kushuhudia safari ya Simba Sports Club iliweza kufika na Simba waliweza kutua Kongo kwa kibabe, na tumeshuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kufanya mazoezi kama inavyoonekana katika video yetu. Ni Simba Sports Club baada ya kufika Kongo majira ya usiku, basi waliweza kupasha misuli kwa ajili ya kujiweka sawa na kikosi, kwa sababu cha kikosi cha Simba, kwa sababu ukiangalia muda uliobaki ni mchache, basi siku ya leo kimeweza kuchezea mpira kabisa. Ukimwangalia Clatous Chota Chama, mchezaji Shomari Kapombe, Erasto Nyoni, Jonas Gerard Mkude, Tadeo Lwanga na wachezaji wengine kama akina Pascal Wawa na beki mpya Peter Mdua, basi wameweza kufanya mazoezi ambayo mazoezi hayo yameweza kuwa ni sehemu ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya AS Vita, ambapo tunaona kwa sasa mchezo huo unatabiriwa kuwa mchezo mgumu kwa sababu timu zote zimejipanga, timu zote zina hari ya kutaka kupata ushindi katika mchezo wa kwanza. Lakini kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, baada ya kufika tu katika nchi ya Kongo, kimeweza kufanya mazoezi, ambapo mazoezi ni sehemu moja hapo ya kujiweka fiti na mchezo utakaochezwa tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2021. Na tunaona majembe ya Simba Sports Club yote yapo yameweza kufanya mazoezi yakiongozwa na team captain Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Jijara. Lakini kwa upande mwingine tunaona watu wengi wanaitabiria Simba kufanya makubwa, kwa sababu ukiangalia Simba kwa sasa ni moja kati ya klabu kubwa ambayo inafanya vizuri barani Afrika, na huenda Simba hii ikawa ni nafasi kwa upande wao kwa mwaka huu kufanya vizuri na kutoboa katika hatua za mbali za mashindano hayo. Na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimebakiza siku moja, na baada ya hapo wataingia uwanjani kwa ajili ya kucheza ile mechi, ambapo siku ya leo ya Alhamisi ndipo Simba watakapomalizia mazoezi yao ya mwisho, na siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo Simba watacheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya timu ya AS Vita ya nchini Kongo. Na watu wengi wanaiona Simba ikifanya vizuri, watu wengi wanaitabiria Simba kufanya vizuri katika mchezo wake wa kwanza wa klabu bingwa barani dhidi ya AS Vita. Lakini ifahamike, mara ya mwisho Simba kucheza na AS Vita waliweza kucheza michezo miwili, na Simba aliweza kushinda mchezo mmoja na AS Vita aliweza kushinda mchezo mmoja. Wote waliweza kushinda wakiwa nyumbani kwao. Simba waliweza kupata ushindi wakiwa dimba la Mkapa, na kwa upande wa AS Vita waliweza kupata ushindi wakiwa nchini kwao Kongo, na Simba aliweza kufungwa goli 5-0. Sasa Simba mwaka huu wapo hapo hapo Kongo wakiwa wamepangwa kundi moja dhidi ya AS Vita. Huenda tukashuhudia Simba mwaka huu wakatoa changamoto ama wakatoa challenge kubwa katika dimba la hapo Kongo, kwa sababu Simba kwa sasa wamejipanga na Simba wamejiandaa kweli kweli kuhakikisha kwamba wanawatikisa vijana wa Florent Ibenge na kufanya vizuri katika mechi yao ya kwanza kwa ajili ya kujipanga na mechi nyingine. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako unaongelea vipi mazoezi ya Simba Sports Club ambayo wameweza kuyafanya. Ukiachana hiyo basi, unaitakia nini Simba kuelekea katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya AS Vita? Dondosha maoni yako hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.